Septemba 8, 2019, watu wengi walijikuta wakishangaa na kupigwa na butwaa baada ya waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangalla kutangaza kuwa amejivua wanachama rasmi. Hello mwanafamilia, mtazamaji na msikilizaji wa Elimo Media. Nikushukuru kwa kuendelea kuwa nasi kwa kufuatilia Elimo Media na kuifanya ikawa ni chaneli yako pekee kabisa, ambao sisi kama Elimo Media tuna kazi moja tu ya kuhakikisha tunakuletea wewe updates pamoja na stories zote kali pale tu zinapotokea. Sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu pamoja na habari zetu, tafadhali hakikisha umeweza kusubscribe katika chaneli yetu kwa kuyabonyeza maneno mekundu yaliyopo chini mwa video hii, yani subscribe, alafu itakuja kengele, ibonyeze pia, na kwa kufanya hivyo utakuwa ni wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu pale tu tunapoziweka. Ebana, mwezani mwetu tuna habari kuhusiana na waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangalla kujivua wanachama rasmi. Kwanza, kwa wale ambao hamumfahamu vizuri Hamisi Kigwangalla, nitumie nafasi hii kuwajuza kwa uchache. Jina lake anaitwa Hamisi Andrea Kigwangalla, alizaliwa tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1975. Hamisi Kigwangalla ni Mtanzania, mwanasiasa na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi cha CCM. Ni mbunge wa jimbo la Nzega toka mwaka 2010. Na hivi ni waziri wa maliasili na utalii, lakini professional yake ni daktari. Hivyo kumuita Daktari Hamisi Kigwangalla ni haki kabisa. On point sasa ni kwamba kwa nchi yoyote iliyo huru watu mnaruhusiwa kuanzisha itikadi zenu za vyama, ila kama tu vitakuwa havivunji sheria, kanuni pamoja na masharti ya nchi. Na tumekuwa tukiona makundi na watu mbalimbali wakianzisha vyama vyao ili hali tu wameona kwao ni sahihi na huenda vikawasaidia sehemu fulani. Kwa mfano, kuna vyama vingi kama vyama vya jamii kama vile chama cha walimu, chama cha madaktari, chama cha walemavu na kadhalika. Sasa Septemba 8, 2019 imekuwa ni siku ya watu wengi kushangaa na kupigwa na butwaa baada ya Waziri Hamisi Kigwangalla kutangaza kuwa amejivua wanachama wake rasmi. Waziri wa Maliasili na Utalii Hamisi Kigwangalla ametangaza kujiondoa kwenye chama cha mabaharia na kueleza tangu mwanzo kulikuwa na kusudio la kuvua wanachama. Usemi wa baharia kwa sasa umekuwa ukitumiwa na watu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, ukimaanisha kuwa wanaume ambao huwa wanasaidiana mara kwa mara, hasa kwenye masuala mbalimbali ikiwemo familia. Na mabaharia wamejikuta wakijipa chama chao cha mabaharia. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter, Kigwangalla ameandika kuwa, na nukuu, "Nimeshuhudia vitendo vya mabaharia wengi wanakiangusha chama, na kwa kuwa kumekuwa na tishio la kunifuta wanachama, nimeamua rasmi kukikataa. Nikiwa na akili zangu timamu bila kushurutishwa au kushawishiwa na mtu, nimejivua wanachama wa ubaharia rasmi kuanzia muda huu." Ameandika hayo Kigwangalla katika mtandao wa kijamii wa Twitter. Lakini pia Kigwangalla akaendelea, "Nimeshuhudia vitendo vya mabaharia wengi wanakiangusha chama, na kwa kuwa kumekuwa na tishio la kunifuta wanachama, nimeamua rasmi kukataa, nikiwa na akili zangu timamu na bila kushurutishwa na mtu au kushawishiwa na mtu. Nimejivua wanachama wa ubaharia rasmi kuanzia muda huu." Na mtazamaji wangu, kwa mujibu wa kamusi sanifu, neno baharia maana yake ni mtu anayefanya kazi kwenye chombo cha usafiri wa majini, hasa baharini, kama vile boti, mashua, jahazi au meli, au kwa mapana tunaweza kuwaita wanamaji. Lakini vile vile tumejuzwa na kugundua kuwa wapo wanaume wengi waliojiunga na kutengeneza chama cha mabaharia Tanzania na kuamua kutumia neno hilo la mabaharia kama chama cha wanaume wanaosaidiana kwenye shida pamoja na raha, wanaojali na wanaopiga kazi ili kusonga mbele, huku wakiwa wanajipa upana mkubwa wa akili yao kufikiria kama ulivyo upana wa baharia. Kwa maana hiyo, Dr. Hamisi Kigwangalla alikuwa mmoja wa wanachama wa chama hicho cha mabaharia. Ametujuza kuwa amejitoa wanachamani.
Na mtazamaji wangu, baada ya Daktari Kigwangalla kuandika hili katika Twitter, tumeona neno baharia limekuja juu sana likifanya utani na kutumiwa sana na wanaume wengi mpaka wanawake hivi sasa. Na hayo yote yalitokana na kauli ya Daktari Hamisi Kigwangalla. Haya mtazamaji wangu, niambie wewe unalipi katika akili yako au unafahamu kipi kuhusiana na baharia, kwamba baharia ni mtu gani? Niwekee komenti yako hapo chini na mimi nitakuja kuisoma. Lakini pia nikukumbushe, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare katika chaneli yetu. Niliyekuletea habari hii, mimi ni Patrick Temba, Pari G, na hii ni Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.